Waandishi wa habari 20 mkoani Mara wamejengewa uwezo ili kuendelea kuibua na kuandika habari zinazohusu masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ili mtoto aweze kukua katika ukuaji timilifu, hususan watoto kuanzia miaka 0 mpaka 8. Ikumbuke kuwa ulimwengu mzima una takribani watoto milioni 250 wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao wanapatikana kwenye nchi zenye uchumi wa chini na zile zenye uchumi wa kati ambao wapo kwenye hatari ya kutofikia hatua zao za ukuaji. Takriban robo tatu sawa na asilimia 66 ya watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 walio kusini mwa jangwa la Sahara wapo kwenye hatari ya kutofikia hatua timilifu za ukuaji kutokana na kukosa malezi bora, umaskini, utapiamlo pamoja na matatizo mengine ya kijamii na kiuchumi. Hadi sasa maendeleo ya mtoto hayajapewa uzito unaostahili. Badala yake, msisitizo umewekwa kwenye kupunguza vifo, licha ya kwamba kipindi cha miaka 0 hadi 8 ni fursa muhimu ya kuboresha maendeleo ya binadamu na hivyo kupata mtaji bora wa rasilimali watu yenye tija. Mkoa wa Mara kupitia mradi wa Mtoto Kwanza umewajengea uwezo waandishi 20 ili kuongeza wigo katika kuripoti habari zinazohusu masuala ya watoto chini ya miaka 8. Charles Mashauri ni mwezeshaji na msimamizi wa miradi kutoka kanisa la African Inland Church Tanzania Mara na Ukerewe. Anaeleza nia na lengo kubwa la programu hiyo.
Majina yangu naitwa Charles Mashauri. Nafanya kazi na kanisa linaitwa African Inland Church Tanzania, lakini niko Diocese ya Mara na Ukerewe kama msimamizi mkuu wa miradi ya maendeleo, lakini vile vile ninafanya kazi katika mkoa kama mwezeshaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo iko chini ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni programu ya miaka 5. Lengo la programu hii hapa ni kwa ajili ya kuwekeza kwa watoto wadogo kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8 ili kuhakikisha watoto hao wanakuwa katika ukuaji timilifu. Tumeona kwamba serikali ya Muungano wa Tanzania imeanza kuwa na mbinu tofauti tofauti katika kuondoa umaskini. Lakini ili tuwe na rasilimali yenye tija lazima tuwekeze kwa watoto wadogo, na ndio maana tumeona kwamba tutumie wadau mbalimbali ambao ni muhimu sana, ambao wanaweza kutusaidia kuielimisha jamii na watu wengine juu ya programu hii hapa. Kwa hiyo na ndio maana mkoa wa Mara kwa waandishi wa habari takwimu ambazo tunazo wako 47, lakini sisi tumeona kwamba tuanze na waandishi wa habari 20 wanaweza wakatusaidia juu ya kueneza hizi taarifa, kwa sababu bila kushirikiana na wadau muhimu hatutaweza kufika mbali.
Mashauri anaongeza kuwa wameamua kuongeza waandishi vinara ili kupanua wigo katika uandishi wa habari zinazohusu watoto ili kuhakikisha mtoto anakuwa salama.
Katika programu ambayo tunaendelea kuifanya ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, waandishi wa habari mwanzoni tulikuwa naye tu mmoja katika mkoa wa Mara ambao ni mwandishi kinara. Kwa hiyo tumeona kwamba peke yake na yeye hawezi akafanya kazi kikamilifu. Sasa tumeona kuna taasisi mbalimbali ambazo zipo zinaingia leo zinatoka, lakini kwa waandishi wa habari ambao tumekuwa nao tumeona kwamba ni muhimu sana. Kwa hiyo katika programu hii ya jumuishi ya taifa malezi ya makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, sisi tunaweza tukawa wa kwanza Tanzania nzima kufanya mafunzo kwa waandishi wa habari katika mkoa mzima, ingawa tumechukua wachache, lakini tutaenda nao kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Lakini hapa tumekubaliana, ambao tumeweka sasa maazimio kwamba tutafanyaje ili kusudi tuone matokeo. Tumeweka kwamba makubaliano ambayo tumeyaweka ni kila mwezi angalau mwandishi wa habari awe na story au taarifa inayohusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini zaidi tumezungumzia kwamba watoto wenye ulemavu wakati mwingine ni kama ni kundi ambalo limesahaulika. Kwa hiyo vile vile wataendelea kujikita kudadisi juu ya taarifa hizi za watoto wanaoishi na ulemavu. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo tumeona kwamba juu ya upatikanaji wa takwimu mbalimbali Juu ya shughuli zinafanyika, afua mbalimbali zinazofanyika juu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa ushirikiano na ofisi ya katibu tawala mkoa kupitia idara ya maendeleo ya jamii, lakini kupitia ustawi wa jamii na idara zingine, ili kuhakikisha kwamba takwimu hizo zinapatikana ili kusudi huduma stahiki ziweze kutolewa kwa ajili ya maeneo ambayo yanahusiana malezi na makuzi na maendeleo ya awali wa mtoto, ili kusudi adhima ya taifa ambao programu hii imeanzishwa tuweze kuifikia na tuwe na watoto wanaokuwa katika ukuaji timilifu.
Vilevile, Masha anasisitiza jamii kuendelea kuutilia mkazo katika suala zima la maadili.
Cha kwanza ambacho ningependa jamii ielewe ni kwamba sasa hivi nchi imeshuhudia mmomonyoko wa maadili kwa kiwango kikubwa. Mmomonyoko wa maadili huu umeenda mpaka sehemu za kazi, lakini kwa jamii ambako inakoishi. Nafikiri baadhi ya mikoa mnasikia baadhi ya tabia za watoto au vijana ambao zinajitokeza. Kwa mfano mnasikia labda panyarodi, mnasikia na majina mbalimbali na hata Musoma hapo yapo. Ukifuatilia mmomonyoko wa maadili haya unaweza ukagundua kwamba changamoto ilitokea ni wakati wa malezi. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwamba hali kama hiyo tunaona kwamba tunakoelekea tunaweza tukajikuta kwamba nchi badala ya kusonga mbele hata kuweza kufikia malengo ambayo nchi imejiwekea 2025, 2030 tunaweza tusiyafikie. Kwa hiyo na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaja na hii program. Programu hii hapa sio tu kwa serikali ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sasa hivi ni programu muhimu katika dunia nzima. Lakini kwa upande ambapo malezi, mtoto anapokuwa tumboni kuna madhara mbalimbali. Tuseme kwa mfano, mama tangu siku ya kwanza anapopata ujauzito mpaka anapojifungua na mtoto anapofikisha miaka 8, tuongelee katika anapokuwa na mtoto yuko tumboni, na hasa tuseme kwa mfano anapokuwa ile miezi 3 na kufikia siku 1000 zote mpaka anapofikisha miaka 2, mtoto malezi yasipokuwa mazuri, asipofuatiliwa vizuri, kwa mfano swala la afya ya mama na ambayo inajumuisha mtoto, anaweza mtoto anaweza akajikuta akapata hata magonjwa ya kuambukizwa, na anaweza akajikuta kwa mfano mtoto anazaliwa akiwa mlemavu tangia akiwa ulemavu huu unaweza ukajikuta kwamba umeanza akiwa tumboni, lakini changamoto ambayo chanzo chake unaweza ukajikuta ni kwamba kwa sababu ya malezi hayakuwa sahihi, mama kuhudhuria kliniki, au wakati mwingine alipata dawa ambazo mama ni kwamba labda na aliyekuwa anamtibu hawakuwa katika hali ya umakini katika kuhakikisha mtoto anakuwa katika hali.
Aidha, waandishi wa habari ambao wamejengewa uwezo wanaeleza mikakati yao baada ya mafunzo hayo.
Kwa sababu tulikuwa tunaona kama habari za kufichua masuala ya lishe kwa watoto kutoka siku 0 mpaka siku 1000. Mwanamke anapoenda kliniki la kwanza unakuta hapati elimu, na sisi ili tulikuwa tumekiona ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini kupitia mafunzo haya sasa mimi nimetambua kuwa yapaswa kwa mwanamke toka anapobeba ujauzito, toka siku ya kwanza mpaka mtoto anapofikisha miaka 2, kwamba kuna namna jinsi mtoto anatakiwa kulelewa. Pia vile vile mafunzo haya yatasaidia waandishi wa habari kuelimisha jamii, kwa sababu jamii nyingi haifahamu mambo ya makuzi na malezi kwa watoto. Unakuta mzazi wakati mwingine anamwacha mtoto tu toka asubuhi mpaka jioni, hahangaiki, ili mradi kuna mdada wa kazi basi.
Tija. Tumeona kwamba yapo mambo mengi ambayo hata kundi la walemavu limekuwa haliwezi kuyapata kwa faida, hususan wengi wao kuachwa na fursa muhimu kama vile elimu. Wengine wanaachwa wakiwa ndani, hawawezi kupewa fursa ya elimu. Lakini kundi la wanahabari sasa kupitia mafunzo haya linakwenda kufanya habari, kuandika habari ambazo zitawafanya wananchi, zitaifanya jamii kuona kwamba watoto wenye ulemavu wana haki ya kusoma, wana haki ya kushiriki katika mambo na fursa mbalimbali, na hivyo basi wataweza kupeleka chachu ya habari hizo katika maeneo mbalimbali na kujenga usawa ambao watapata elimu, taifa itanufaika na kuona kwamba walemavu kumbe si changamoto, kwamba ulemavu si tija, bali pia wana uwezo wa kuleta chachu na mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kielimu, kiafya pindi watakapopewa fursa ya kusoma na kufikia mbali.
Pamoja na kwamba sisi ni wanahabari, lakini suala la makuzi, malezi ya watoto bado lilikuwa ni changamoto kubwa, kama mnavyoelewa kwamba swala hili ni mtambuka. Hivyo kwa siku ya leo elimu hii imeweza kutuwekea Kitu kipya katika akili zetu na fikra mpya ili kuweza kutujenga kujua namna bora ya uandishi wa habari juu ya malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo kwa semina hii ya leo naweza nikasema mimi binafsi na waandishi wenzangu tuliohudhuria mafunzo haya tumeweza kupata kitu kipya kabisa ambacho kitatusaidia sasa kwenda katika jamii kuandika habari mbalimbali ambazo zinaweza kuisaidia jamii kufahamu umuhimu wa malezi na makuzi.
Uwepo wa waandishi wa habari ambao wameweza kujengewa uwezo ni kuongeza wigo, kuhakikisha tunaendelea kuibua habari zinazohusu masuala mazima ya makuzi, maendeleo na awali ya mtoto, kwa sababu swala zima la malezi linaanzia pale mtoto au pale mimba inapotungwa. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari sasa tuna nafasi kubwa ya kuendelea kutoa elimu kupitia redio za kijamii, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia magazeti. Ndio maana waandishi wote tumeweza kukutana kwa leo, kwa sababu mkoa wa Mara ulikuwa na champion moja, lakini sasa hivi wameongeza champion ambao jumla tumefika 21. Kwa hiyo wote tukiunganisha nguvu ya pamoja itaweza kusaidia kuongeza chachu katika swala zima la kuleta mabadiliko. Kwa hiyo sasa sisi kama waandishi wa habari jukumu letu sasa ni kuungana kwa pamoja kuendelea kuibua na kuandika habari zinazohusu masuala mazima yanayohusu watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.